The effects of climate change in Kerio Valley, farmers are cultivating crops like mangoes and native trees as a way to adapt and restore the environment. Now, Dominic Kimutai is among those who assert that crops such as mangoes and native trees are key in rehabilitating, I beg your pardon, the region, which is suffering from the negative impacts of climate change, while also offering employment and carbon credit benefits. The project is being led by Restore Africa, an organization that is aimed at mitigating the risks of climate change in the country, with plans to plant 250,000 trees by 2032. Take a look.
Ukipanda maembe utakuwa umepata hewa mzuri kwa compound na unapata fruits, unauza. Ukiuza unapata pesa. Baadaye wakati unakula fruits inafika mambo ya carbon credit. Carbon credit ikitokezea sasa unakula for 30 years utakuwa wapi? Si utakuwa mbali.
Apart from hii kazi ya shamba, carbon credit inasaidia. Nitakula baadaye mpaka after hata 30 years, mpaka hata wajukuu watakula. Nikiendelea kutunza na nikae nikichunga miti nifundishe hata watoto mpaka wajukuu tutakula baadaye.
Manake hii Kerio River ecosystem tuko na changamoto ya land degradation. Kwa mfano tukiangalia hata huko juu imekuwa clear. Wakulima walifurahia manake walijua itasaidia kurestore hiyo degraded landscape.
Na kwa sababu wako na mashamba pale ambayo halina miti, na tunaelewa ya kwamba miti hii ina kazi mbalimbali na pia kuweza kuboresha shamba lao. Tunajua kwamba huu mti hata ukiweza kuwa kubwa kabisa, kuna yale matawi yataanguka pale chini na yataweza kuboresha sana huu udongo wao na kuweza kuongeza mapato katika shamba yao.
So FMNR ni low cost na mkulima anatunza miti yake na pia inaweza kumfaidi kwa sababu wanyama wanapata chakula ya kutosha.